Bwana, inakuwaje mzee?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Heri.
Heri kabisa.
Mimi na wewe miaka yote ya kuwepo kwenye industry hujaifanya interview kabisa. Hii ndio interview ya kwanza.
Yeah. Yeah, hii ndio.
Kumbuka mwaka jana kuna mengi yalitokea tukatafutana, lakini ndio hivyo ikashindikana.
Yeah. Yeah, man.
Maisha yanaendaje lakini?
Ah, maisha yako poa, nashukuru Mungu kila kitu iko poa. Yeah, familia iko poa.
Okay. Yeah.
Yeah, man.
2022 imeanzaje? Maana tuko February alafu ndo mambo ya Valentine sasa hivi kama amekuwa yote.
Yeah. Imeanza poa, imeanza poa, nashukuru Mungu. Ujue kikubwa uhai, wanasema ya kubwa uhai na vitu vingine vinakuja vinafuata.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu tu kuanza mwaka vizuri na kuuona pia.
Yeah.
Yeah, man.
Lakini umetoa ngoma mpya ambayo ina masaa machache tunaweza kusema Best Friend.
Yeah, man. Yeah, man.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na inspiration ya kuandika ngoma hii, uliitoa wapi? Best Friend.
Ni idea tu, ni idea. Alafu kingine mimi nakuwa naangaliaga sana maisha yangu ambayo yalikuwa yapo kwenye sasa ya kimapenzi, sababu mashabiki zangu wamecatch tayari hiyo, umeelewa?
Yeah.
Ya, kwa hiyo ni wimbo wa mapenzi, sio wa mapenzi, ni wimbo wa watu labda mnafanya kazi ofisini pamoja, umeelewa? Lakini nyinyi hamdate, lakini mnapendana, mnaheshimiana, mnatoka wote, labda kwenda kula, mnaenda kula wote, hadi watu wanaanza kuhisi labda kama mna date, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nilitaka kuongea sasa kwa, yani sisi ni marafiki tu, hakuna kitu kingine ambacho mtu anaweza akahisi kinafanyika.
Yeah. Okay, umetaja kuhusu mahusiano yako yaliyopita.
Yeah.
Nikaona pia kwenye Instagram yako kuna post kadhaa uliziweka, post pia ya mwanamke wako wa zamani Shilole na nini.
Yeah. Yeah, man.
Maneno yakawa mengi sana. Nuhu vipi, kuna kipindi alikupiga mkwara polisi na nini, mbona kama umerudia tena?
Yeah.
Kwa nini labda?
Yeah. Unajua mtu mimi nahisi kwa msanii mwenzangu atakuwa anaweza kufeel tukiwaga studio mara nyingi tunavyokuwa tunafanya kazi.
Yeah.
Mziki ni hisia, mziki ni feeling, lazima uandike au uimbe kitu ambacho vizuri zaidi kikiwepo kwenye maisha yako, unakuwa ukosei. Umeona? Kwa hiyo sikufanya vile kwa sababu mimi natafuta tension au natafuta kiki, no.
Yeah.
Kwa sababu yule inajulikana yule ni mke wa mtu. Umeelewa? Japo mimi kama binadamu labda naweza nikasema nusu ya moyo wangu bado yeye pia yupo.
Oh, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kuwa na uhuru wa kuongea si jambo baya.
Okay.
Umeelewa? Kikubwa mimi sijamtukana mtu, sijafanya chochote kibaya. Kwa hiyo nimekuwa kama mtu ambaye niko I'm ready for anything. Niko tayari kwa chochote.
Umeamua kusema unayoyasikia kwenye moyo wako.
Yeah, that's it. Kwa hiyo mimi mtu atakachoamua kunifanyia sawa, sababu kama polisi mimi nilishapelekwa polisi.
Okay.
Kweli, umeelewa? Lakini kwa kuimba tu,
Na ilikuwaje kwanza polisi kipindi kile walikuzuia vitu gani?
kikubwa ni kusema tu mke wa mtu. Umeelewa? Ni mke wa mtu kusema hivyo. Lakini juzi hapa kaachia ngoma nani inaitwa Shishi Food.
Yeah, zaidi.
Zaidi. Vitu alivyoviimba mule zaidi ni wimbo mzuri sana vitu, lakini alivyoviimba mule mtu basi kama kukasirika angekasirika mume wake kwa vitu vilivyoimbwa mule.
Yeah.
Lakini nikiimba mimi ndo inakuwa noma.
Noma.
Harmonize ndugu yangu kaachia ngoma yake ile inaitwaje? Mtaje.
Okay, mtaji, yes.
Kaimba straight vitu ambavyo vimemtokea kwenye maisha yake. Ndio feeling ya muziki. Sasa mimi mtu anapokuja kunikataza kufanya kitu ambacho na feel katika muziki wangu, inakuwa mimi inanirudisha nyuma.
Okay.
Umeelewa? Ya, kwa hiyo sifanyi kwa kutafuta kiki. Hata picha zake nimepost zile, sijaposti kwa sababu yule inajulikana tayari ni mke wa mtu.
Yeah.
Sijaposti kusema eti ataachana na mume wake aje kurudiana na mimi. Maana mimi nipo kwenye industry, naangalia pia mashabiki wanapenda vitu gani, mashabiki zangu wanaangalia nini.
Okay.
Umeelewa? Huwezi kunikataza kufanya biashara yangu ili ifanye vizuri kwa sababu ya matakwa yako wewe. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Mimi pia na target zangu, umeelewa, na vitu vyangu, but mimi ninachosemaga tu namuombeaga tu vizuri na ndoa yake, aendelee na ndoa yake, si kama mimi namuhitaji au nasema kwa, yani namuhitaji bado, lakini si kama namuhitaji kwa sasa kusema aachane na mume wake kwa kuwa mimi naongea hivi.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Yaani unachokifanya sio kwa lengo la kuvunja ndoa yake.
Na sio kwa lengo la kutafuta kiki.
Okay.
Lakini naona watu wengi wameketi mimi natafuta kiki. Mimi nilishaimbaga Jike Shupa, hadi video ipo mwanamke kafanana naye vile vile.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu tu vya kwenye muziki ambavyo mimi inabidi nivifanye kama artist. Yeah.
Kiasi gani una miss Shilole kwa sababu unasema nusu ya moyo wako ameshika nafasi, I mean nusu ya moyo wako.
Asilimia nyingi, ila nusu ya moyo wangu umekubali, nusu ya moyo wangu haujakubali.
Umekataa.
Umeelewa? Kama mtoto wa kiume, sababu na ukiangalia mimi si kama eti sipati girlfriend au sipati nini, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Napata, lakini sioni wa kukidhi ile the way tumeishi mimi na yeye, sababu tuliishi muda mrefu sana wote, ya, umeelewa?
Alafu mna historia ujue, mmepitia mengi sana na nini na watu wanafahamu mapito yenu.
Ya, kwa hiyo tayari tulishatengeneza fan base ya watu ambao Inakopo sometimes kwangu inakopo naumia kama mtu ambaye nipo kwenye mapenzi.
Okay.
So naamini ipo kwa mtu yoyote kwenye maisha ya mtu yoyote, but watu sasa wana take kama mimi natafuta kiki, natafuta nini, kumbe inawezekana huyu anaongea hivyo yeye mwenyewe anateswa kinoma na ex wake ambaye ameachana naye, ila haijulikani sababu mtu sio maarufu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi imekuwa rahisi watu kuniona hivyo kama hivyo yani, lakini end of the day mimi namwachiaga Mungu tu, moyo wangu unajua unasema nini, najua nafanya nini, alafu mimi niko real, mimi siishi maisha ya kufake fake. Huo ndio ukweli wa moyo wangu.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu mwingine unaelewa unachokisema kwa sababu ni maumivu ya kibinadamu kawaida kabisa.
Kawaida, yeah.
Yeah, nataka kuelewa kipindi ambapo ulikuwa unasikia kama hivi anavishwa pete na bwanake na nini, ulikuwa na wakati gani? Kwa sababu naelewa hizo hiyo ni experience mbaya sana kama bado ulikuwa unamzimia, unampenda na vitu kama hivyo. Nataka kujua ulikuwa na hali gani kipindi hicho.
Inauma, inauma, yeah, mimi nakuwa naona sema fresh, umeelewa? Mradi yeye mwenyewe anafanya kitu ambacho ana feel, anaona moyo wangu ndio umependa. Sawa, umeelewa? Yeah, ila mimi ni mwanaume ambaye nampenda kuliko wanaume wote. Umeelewa? Sababu pia hata tattoo yake hadi leo nayo. Juzi nilisema nafuta, nilisema juzi nafuta tattoo.
Hujafuta?
Niko na Boshen yule mshikaji wangu tattoo artist.
Yeah.
Nikamwambia Boshen mimi nafuta hii tattoo lakini niliichora mwenyewe kwa mapenzi yangu. Alafu nilishaongeaga siwezi kufuta. Boshen nikamwambia yule Boshen lazima akupage muda wa kujifikiria kabla haja kuchora au haja kufuta. Nikamwambia mimi mwanangu siwezi kufuta. Nikajitahidi pale labda kupiga hata bia 2 3 niseme nijitoe akili. Lakini end of the day nikaona nitajitesa. Umeelewa, mimi niko real, nina true love kwake, japo yeye alifuta kwa muda mfupi tu. Umeelewa? Kwa hiyo si lazima kwenye mapenzi watu wote upendo wenu uwe sawa. Mmoja lazima awe na upendo mkubwa ili amconvince mwenzake vitu vingine viendelee. Kwa hiyo sijaangalia hiyo, umeelewa? Mimi naangalia tu kitu ambacho na feel, sababu najua naishi mara hii moja.
Mara moja.
Kwa hiyo yeah, mimi nakuwaga initesi japo inanitesa kwa kumhitaji yeye kuarudi, natamani siku moja arudi. Yeah, man.
Okay.
Yeah.
Na huo ndo mwanamke wako wa kwanza kabisa kumchora, naweza kusema kwenye mwili wako?
Yeah, ni mwanamke wangu wa kwanza kabisa kumchora kwenye mwili wangu.
Haijawahi kuharibia kwenye mahusiano?
Na ile ndio tattoo yangu ya kwanza kabisa.
Okay, kwenye mahusiano yako mengine vipi? Ukikutana na wanawake wako inakuwaje hiyo? Wanajisikiaje?
Yeah,
Wana jina la Shishi bado lipo kwenye mwili wako.
Ndio maana nikasema mimi niko real. Mimi kama unanipenda, nipende mimi kama nilivyo. Haya mambo tayari nilishapitia, sababu hata wanawake ninakutana nao wanaijua historia yangu mimi Na Shishi.
Na Shishi.
Wengine mashabiki walikuwa, umeelewa? Kwa hiyo uwezo ukaniingilia kwenye jambo langu mimi ambalo nahisi niko sawa. Umeelewa? Hii ilishatokea, sasa hivi Shishi ana mume wake na maisha yake. That's it. Kwa hiyo imebaki tu kama tattoo, lakini I promise sidhani kama nitaweza kufuta hii tattoo. Yeah, imeniwia ugumu siku ile, nimejifikiria mara mbili mbili nikasema okay, nitafuta hapa Then nikaona nitaiharibu pia hata tattoo yenyewe. Umeelewa? Nikaona bora nimwache tu, sababu ndio moyo wangu uliamua kumchora, na sikuchora kitu chochote kwenye mwili wangu, ilikuwa tattoo yake yeye. Ndio ya kwanza.
Mwanaume alionaye sasa hivi kwa maana ya Romi, niliangalia kuna siku aliandika historia yao kwamba walishawahi kuwa kwenye mahusiano before akaachana na nini, akaja kuingia kwako kuna uchebe na nini, baadaye tena amerudi kule. Unadhani itakuja kutokea usiku? Kwa sababu anasema never say never, dunia inazunguka na mambo yanatokea. Unaona kabisa inaweza kuja kutokea usiku kwamba maybe hatuombei, lakini labda ikatokea kwamba Shishi yuko huru sasa, Nuhu akapewa tena nafasi.
Yeah, mimi naamini yule mwanamke anajua mimi ndo mwanaume ninayempenda kuliko wanaume wote.
Okay.
Yeah, naamini iko kitu. Sijui anaishi vipi kwenye mahusiano yake au anaenjoy vipi, lakini reality kabisa moyo wake unajua da yule nigga ni mtu ambaye ananipenda kweli kutoka ndani ya moyo. Yeah man. Kwa hiyo naamini one day atakuja tu atanicheki. Sasa sitaki akija kunicheki na mimi niwe tayari moyo wangu nusu tena ushaondoka na yeye.
Ushachukuliwa. Utaki iwe too late.
Yani sitaki iwe too late. Umeelewa? Kwa hapo kuna mawili hapo. Yeah.
Okay. Na mara mwisho mnakutana face to face lini? Macho kwa macho yani.
Siwezi amini hatujai kuonana.
Toka mmeachana?
Miaka na miaka.
Acha utani.
Wapi nimewahi kuonana naye? Nakumbuka labda kwenye msiba wa Ruge. Marehemu Ruge, tulionana tu msibani. Lakini kwa mbali mtu huwezi kuongea naye. Yaani ile kumuona, labda kumuona mimi ni Instagram. Labda mtu kamposti nini unasema birthday au nini ndo nitamuona. Lakini sio kusema tumewahi kuonana hivi face to face tukaongea. Hiyo mwanaume wake awe na amani juu ya hilo.
Okay.
Yeah, mimi ndo mwenye kiherehere cha kumpenda huyo bidada.
Okay, sawa. Na unamfahamu Shishi kwa miaka yote ambayo ulikuwa naye, kipindi chote ambacho ulikuwa naye.
Yeah, man.
Unadhani kama ikitokea siku mmekutana atakuwa na vibe gani? Yaani kwa vile ambavyo unamjua wewe.
Kwanza sidhani kama tutaangaliana usoni. Yaani tutacheka kwanza sana. Naamini kwa sababu anajua mimi mcheshi sana nikiwa naye. Umeelewa? Kwa hiyo vibes zipo nyingi, itakuwa siku nzuri kwangu na kwake pia.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, man.
Hujafikiria kuna wengine waga wanaamua kuandika wimbo sometimes direct kama Harmonize ambavyo umesema aliandika mtaji na nini? Just tu kama message kwake yeye, sio tu kuishia kupost na nini, kuonesha kiasi gani pengine una miss, bado unaendelea kumkubali. Hujafikiria au huna mawazo hayo?
Nyimbo mimi ninazo nyingi. Lakini nasemaga kama hivi tu ninachokifanya hivi inakuwa big deal, au hadi watu wanaona kama udogo anatafuta kitu. Nikiachia nyimbo ambayo nimemstraight yeye itakuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo nyimbo ninazo na nina video mimi za nyimbo ambazo zinahusu mahusiano yangu hayo kama mbili ambazo bado sijaachia.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, but pia watu wajue tu kuwa sio for kiki.
Yeah.
Hii ni reality, ni maisha yangu, ni mimi binadamu kama binadamu wengine wanavyopenda. Kama mtu atamind kimpango wake. Umeelewa? Kama mtu ataniona dogo anazingua kimpango wake, mimi ni moyo wangu umesema hivyo, nusu ya moyo wangu bado yeye yupo.
Okay.
Umeelewa? Yeah.
Okay. Mumeo hajawahi kukufuata is either DM ama wapi kukupiga mkwara?
Hamna. Chizi hana noma yule. Sababu hata mara ya mwisho tunatoka polisi pale tuliongea vizuri, akasema Na Shishi wote walikuwepo pamoja na mameneja zao.
Yeye ndo alikuwa polisi, sio Shishi sasa. Kwa mkuonana polisi?
Shishi tulionana polisi, unaona, lakini tumeonana kwenye matatizo.
Okay.
Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Tulionana polisi, tuliongea.
Kumbe ilikuwa ni issue serious sana.
Issue ilikuwa serious sana. Nimekaa polisi mimi muda mrefu kama masaa 7 hivi.
Ndani.
Sio ndani sasa, mimi nilikaa tu sehemu ile, unajua.
Okay. Kwa ajili ya kusubiria masuala ya kesi na nini.
Kwa ajili ya maelezo nini ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu, hata mume wake baadaye tulivyomaliza ile kesi akaniambia tunaweza nu tukafanya kazi, ukaja tu nikakufanyia photoshoot, umeelewa? Yani tufanye vitu viwe peace, umeelewa? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye mimi naamini mwenyewe yuko poa, but na pia sijue kama mimi naingilia eti mahusiano yake. No, mimi naongea ukweli wa moyo wangu, kusema nusu ya moyo wangu bado huyu mwanamke yupo, japo tayari yes kasha move on jamani.
Yeah.
Mimi si ndo ninaye haha, mimi si ndo ninayetaka, bado sija move on kiukweli ndani ya moyo wangu.
Bado huja move on. Yeah.
Nilitaka ku move on, labda ningechora tattoo ningesema imeisha, lakini naona kuisha inakuwa ngumu. Kwa hiyo one day itakuja itaisha maybe. Yeah.
Okay. Unajiona kama ukifanikiwa kuoa anytime soon, kwa sababu kama ndio hivyo bado moyo wako upo sehemu kwa mtu mwingine ambaye tayari ana maisha yake. Unaona na wewe pengine ukiingia kwenye ndoa miaka hivi karibuni?
Hapana, sina mpango huo. Yeah, sifikiri.
Bado unaisubiri bahati yako tena.
Yeah, hivi ana ndoa mbili eh?
Ndoa mbili, yeah.
Mi bado kiukweli bado. Yeah, mi nataka nimuoneshe kwa ni ndo mwanaume ambaye kapangiwa kuwa na mimi.
Okay. Okay.
Yeah, man.
Sasa sikoje sasa hivi? Uko huru, hauna mwanamke?
Bwana, mimi mtoto wa kiume bwana, sitaki kuficha.
Yeah.
Kama nilivyosema mimi sio mnafiki. Siwezi kusema miaka yote nakaa bila mwanamke. Umeelewa? Yeah, kinachotokea kinatokea, lakini siko deep bado.
Okay.
Yeah.
Uko nusu nusu. Okay. Sawa. Tuzungumze kuhusiana na track yako kwa sababu niligusia tu kidogo mwanzoni kabisa. Best friend na nini.
Yeah, man.
Na nimeona pia unafanya promotion video kali kwetu studios, wamefanya video noma sana na nini.
Yeah, shukran, shukran, shukran.
Unaonaje kwanza kuhusiana na mapokezi ya wimbo?
Wimbo umepokelewa vizuri, umeelewa? Nahisi kutokana na idea pia, sababu ni vitu ambavyo vinatokea sana.
Yeah.
Umeelewa? Yeah. Yeah.
Okay. Kuna plani yote ya kufanya kwa sababu tujaona collab zote kubwa ambazo umefanya miaka hivi, I mean hivi karibuni?
Collab mimi ninazo nyingi, na collab na Lunya, na collab na Mama Khadija Kopa, umeelewa? Na collab na Belle 9, na collab na Ali Kiba, yeah.
Okay.
Kwa hiyo zitakuja zitatoka.
Unazungumzia zilizotoka ama ambazo hazijatoka bado?
Hizo hazijatoka.
Hizo unazozitaja hazijatoka zote.
Yeah, hizo hazijatoka, ya ni ngoma ambazo zipo ndani, umeelewa?
Okay.
Baadhi zishashutiwa, baadhi bado hazijashutiwa. Na kingine pia niseme labda mwaka huu 2022 kidogo nitawafurahisha mashabiki zangu, sababu mimi weakness yangu kubwa sana ni kuchelewa kuachia kazi on time.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa nitajitahidi sana kuachia kazi on time, watapata kile ambacho nakitaka kutoka kwangu.
Okay.
Yeah, man.
Saiko yako labda pengine huwa hutaki kuonyesha. Sioni kama ukiwa karibu na wasanii wengi sana, especially hao ambao tunawafahamu. Kwa nini?
Yeah, man. Kutokana tu na maisha ambayo mimi nimechagua kuishi, umeelewa? Yeah, nimeamua kuishi hivyo, but nampenda kila mtu, umeelewa?
Okay.
Ambaye tukionana naye tunaonana, tunasalimiana, tunapiga story, umeelewa? Lakini pia hata mimi kukaa nimejiweka mbali, nakaa mbali sana, umeelewa?
Yeah.
Kwa huku mjini kuja na kogo.
Unaishi wapi sasa hivi?
Mimi naishi Kivule.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo kuja inakopo mara chache chache.
Kivule ni kama unaenda Mtwara huko. Ni Mbagala kwa mbele, si ndio?
Kivule Kivule unapitia Kitunda, Kitunda Airport.
Kitunda kule mbele.
Ah, okay.
Yeah man.
Okay.
Yeah man.
Alikiba ni kwamba mna vibe sana kwa sababu nakumbuka hii ni ngoma ya pili kama hiyo umeitaja moja haijatoka. Tayari kuna ngoma ambayo mlifanya kipindi kile ilifanya vizuri pia. Umempata tena kwa mara ya pili.
Yeah man.
Ni mtu ambaye mna vibe sana ni kwa nini tena Alikiba?
Ali ni mtu ambaye anaamini sana ndani ya kipaji changu. Umeelewa? Yaani ananiambiaga, "No, mdogo wangu, natamanigi wewe na record label yako kubwa kama yangu." Umeelewa? Naamini sana ndani ya kitu unachokifanya.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kuonana. Umeelewa? Labda kuniambia, "Mdogo wangu, hebu uko wapi? Hebu njoo, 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 njoo nyumbani hapa. Tusikilize nyimbo." Nenda pale tunasikiliza nyimbo, mimi nyimbo nyingi anani edit.
Ah.
Ananiambia, "Bana, hapa. Hapa hiki kakitoe, hapa weka kitu fulani. Fanya hivi, fanya hivi." Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari, alafu kingine mimi na Ali ni family friend, watu kitu ambacho hawajui.
Okay.
Yeah, babake Ali na babangu mimi kitambo wamefanya kazi pamoja. Yeah.
Ah, okay. Okay.
Marehemu babake Mzee Saleh, kwa hiyo rest in peace pia. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye ni rahisi yani, alafu yeye Kariakoo, mimi Ilala, yani ilikuwa rahisi kulink up long time. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaheshimiana na muheshimu. Yeah.
Hapa katikati miaka hivi nyuma kuna upepo ulikuja wa labels na nini, kusaini wasanii na vitu vingine.
Yeah man, yeah man.
Wote tunafahamu pia umekuwepo kwa muda wako kwenye industry. Kuna wasanii wengine wakubwa ambao walichukuliwa pia na hizi label.
Yeah man. Yeah man.
Haukuwa approached na baadhi ya hizi label, is either wakutake kufanya kazi na wewe na nini?
Unajua kila mtu ana matakwa yake, sababu wasanii wako wengi, umeelewa? Kwa hiyo huwezi eti wewe kwa kuwa kuna wasanii wamechukuliwa record label fulani, eti na wewe kwa kuwa upo kwenye muziki basi unataka kuwepo pale pale. Mimi na mtazamo wangu, kila mtu ana mtazamo wake.
Yeah.
Mtu ataangalia huyu nifanye naye kazi, huyu nifanye naye kazi. Alafu hakuna kitu kizuri kama mtu akufuate yeye akwambie, "Bwana, mimi nahitaji tufanye kazi."
Yeah.
Kuliko ni muziki wa sasa hivi ukianza kujipeleka, sijui nataka nifanye kazi, maneno yatakuwa mengi. Umeelewa? Alafu mimi sio mtoto mdogo kwenye muziki, umeelewa? Ya na heshima yangu, umeelewa?
Yeah, yeah. Sure.
Japo bado dogo, lakini nina heshima yangu. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoonaga ni love tu, watu tusapotiane na vitu vingine viendelee. Si lazima mtu uwe kwenye record label fulani ndio ufanye vizuri.
Okay.
Umeelewa? Lakini inasaidia pia kwa upande mmoja au mwingine, sababu ukiangalia mimi kama mimi mambo yangu nayofanya mwenyewe, umeelewa?
Kivyako vyako mwenyewe.
Yani sina backup, yani mimi nikishoot video location niko mimi mwenyewe, nikifanya interview, nikienda sehemu yoyote niko mimi mwenyewe.
Hauna uongozi wote kwa sasa.
Umeelewa? Ugumu labda ndio nauona.
One man army hiyo.
Ugumu nauona hapo, lakini end of the day support napata. Yeah.
Yeah. Yeah. Ni wasanii gani ambao ukimtaja, ukimwacha Alikiba ambaye tumeshamzungumzia, wapo close na wewe, is either unaweza kuwavutia tawaya, una mchongo wote ama ushauri na nini, ni rahisi sana kuwapigia?
Wapo wasanii wengi kuwasiliana, mimi nawasiliana na watu wengi sana. Hata Mario try ku link up tufanye kazi, lakini tu ubize, mimi niko bize mwenyewe, mishe mishe nini, lakini najua tu siku itafika tutaenda tutababua, sababu mimi unajua na produce mwenyewe.
Okay. Ah, okay. Sasa hivi unafanya mpaka production pia.
Ehe. Mimi ngoma zangu zote mzee natengeneza mwenyewe.
Mwenyewe unazigonga?
Tangu nyimbo yangu ya kwanza unayojua Jike Shupa, zote nafanya mwenyewe, ila sasa sikuwaga na studio, kwa hiyo ikawa napeleka ngoma kufanya mixing na mastering studio nyingine, sababu mimi ka studio kangu kalikuwa kadogo enzi hizo, nafanya skeleton zangu nyumbani na rekodi.
Ah. Okay. Yeah.
Ya ndio hivyo, nitampelekea Mr. T kama Jike Shupa akafanya mixing na mastering na final touch, umeelewa? Nitampelekea labda utakuta nimefanya kazi labda na Cheese and Brain, utanikuta labda nimefanya na producer huyu huyu kuchanganya labda Is to Keys, umeelewa?
Yeah.
Lakini ngoma zote nakopo tayari nishaanza kuzitengeneza mwenyewe.
Okay.
Yeah man.
Malizana na mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi. Anything kuhusu best friend, kuhusu chochote kile, kuna mwingine amekutafsiri bwana Nuhu Kiki akitaka kutoa ngoma lazima amguse Shilole.
Yeah.
Unawaambia nini hao?
Mi nawapenda mashabiki zangu cha kwanza, alafu kwa wale ambao wanafikiria hivyo wasifikirie hivyo, sababu end of the day kiki inabaki kuwa kiki hizo ambazo wao wanahisi, alafu mziki unabaki kuwa mziki ndio huko YouTube pale, umeelewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ile ni kutaka tu kufikisha feelings zangu kwa watu, watu wasihisi kusema labda huyu jamaa vipi, no. Yani mi ni mtu ambaye napenda kuongea ukweli wa moyo wangu, hasa katika nyimbo zangu ambazo nazifanya. Kwa hiyo best friend pia inavyohusiana na yule bidada hadi kuposti, kwa tunaweza tukaendelea kufanya vitu vingine tu, tukafanya hata ngoma, umenelewa, tukaingia studio, watu wakatuona, hey, wako studio, lakini sio wapenzi, yule ana mme wake, umenelewa.
Yeah. Ana mume wake. Yeah.
Tunatengeneza pesa kwa upande mwingine, lakini sasa mtu anaweza akaona kama huyu mbona kama ana force. No, mimi si force, mimi naishi maisha yangu mzee, huwezi kunikataza ninachofeel kufanya ndani ya moyo wangu.
That's true.
That's it. Mradi mimi situkani, mradi mimi sikusemi vibaya, sikusemi nini, sababu ya end of the day ukiangalia mimi ndo nimeonyesha udhaifu mzee.
Yeah.
Kwa hiyo kama wakusemwa, na nimekubali.
Na umeikubali hiyo.
Kwa hiyo kama wakusemwa Ni mimi si yeye. Yeye ndo kwanza itazidi kumpa nini? Kusema dai bwana yule mchizi hajamsahau hadi leo miaka 5 imepita.
SHILOLE alimpa nini?
Umeelewa? Kwa hiyo lakini unaweza ukajikuta unapelekwa polisi kwa wewe kuongea ukweli wako wa hivyo, umeelewa? Kwa hiyo watu wajue tu hivyo, mimi nafanya just for love.
Okay. Bwana noma, na shukrani sana kwa time yako mzee.
Salute sana mwana.